Uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu sana kwenye Sports Time, kipindi bora cha michezo unachokipata ndani ya Nigaz TV Online. Karibu sana tuungane nawe katika michezo, lakini kubwa zaidi ni hatua ya 16 bora ambazo tutaidadavua mechi mbalimbali ambazo zitapigwa hapa, lakini kubwa zaidi tutautizama mchezo kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Tanzania Prison, mechi ambayo itapigwa tarehe 3 pale uwanja wa Chamazi Stadium. Mimi ni Yahya Abdallah, kubwa zaidi umesha subscribe, kulike na kucomment Nigaz TV Online, ama kulike katika page zetu za Instagram, ukanilike pia mimi Yahya Abdallah, ukanifollow ukaandika Yahya_Abdallah, ama ukanifollow kwenye Yaman_Suleimani, moja kwa moja tutazungumza pamoja. Lakini kubwa zaidi niko naye mwanamichezo hapa Isahaka Yusuf Isahaka, tutaudadavua mchezo kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Tanzania Prison. Karibu usalie nami kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati. Dar es Salaam Young African dhidi ya Tanzania Prison, wewe unaona ni mchezo wa aina gani hasa?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu ambao tunaona Tanzania Prison na Jela Jela hawa hawajawahi kutoa mechi rahisi katika timu mbili za Kariakoo hizi. Kila wanapokutana kwao ni fainali, kila mechi kwao fainali. Kwa hiyo tunaona mechi ya Yanga na Tanzania Prison itakuwa mechi ngumu, ni mechi ya kukatana shoka kwa sababu tunasema Jela Jela ni wazee wa mpira gwaride, hawajawahi kucheza mpira ambao umetoa wepesi katika timu hizi mbili za Kariakoo. Kwa hiyo Yanga kazi anayo dhidi ya Tanzania Prison, ila Yanga kwa matukio mazuri kwa mechi za mfululizo hivi tunaona amekuwa na matukio mazuri ya kushinda sana. Kwa hiyo nampa option kubwa sana Yanga kushinda mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Tunaona Dar es Salaam Young African pamoja na Tanzania Prison ni mchezo unaowakutanisha wahasimu wawili ambao wamedhaminiwa na kampuni zenye ushirikiano. Je, unadhani kuna changamoto gani hapo katika mchezo ambao utawakutanisha mahasimu hawa ambao tunaona wako pamoja kwenye kile idara hasa GSM pamoja na Silent Ocean?
Hii tunaona ni jeuri za matajiri. Tunaona GSM ataahidi Yanga kwamba mkishinda Silent Ocean basi nitawapa zawadi, ama tunaona tajiri wa Silent Ocean akiita Tanzania Prison kwamba mkimfunga mpinzani mwenzangu GSM nitawapa zawadi. Kwa hiyo unaona ahadi hizi zikizaidiwa na matajiri hawa zitaongeza motisha kwa wachezaji kupambana zaidi kuweza kushinda, kila mmoja kuleta furaha kwa tajiri wake aliyomwajiri.
Je, unadhani kwamba Yanga atakuwa na mwendelezo mzuri wa mechi za kushinda licha ya kutoka sare dhidi ya Bamako katika mchezo wa shirikisho bara, mechi za shirikisho?
Yanga katika ligi yetu Tanzania amekuwa matokeo mazuri, mechi zote ameshinda. Si haba Mwalimu Nabi anaonyesha upinzani sana katika ligi yetu, kwamba anaonyesha ukubwa wake Profesa Nabi, na ameonyesha changamoto kwa timu za Tanzania hizi kupambana kuweza kuishinda Young Africans. Tunaona Yanga amefunga mechi moja tu dhidi ya Ihefu katika ligi yetu Tanzania. Kwa hiyo tunaona timu nyingi zinaingia na hofu kwamba Yanga hajapoteza, lakini zinaingia kwa kupambana, ipo siku kwamba wakiamini nao watashinda. Kwa hiyo Tanzania Prison anaingia na imani kwamba nitashinda tu mechi ya Yanga, japokuwa Yanga hajafungwa mechi nyingi zaidi ya Ihefu.
Je, unadhani Yanga ataweza kutetea taji lake la Azam Sports Federation Cup mara ya pili mfululizo?
Dalili zipo kutokana na matokeo Yanga anayopata katika kombe hili. Tunaona ushindi wake magoli 6, 7, kwa hiyo anaonyesha dalili nzuri. Wanasema kwamba ndoto njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo Yanga anaonyesha kwamba ana uhitaji wa kombe hili na anaitaka aweke mfululizo mara mbili, akichukua msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka anaitaka, japokuwa mahasimu wao wa Simba nao wanaitaka kurudisha kombe hili wa kulipoteza kwa mwaka jana.
Je, Tanzania Prison dhidi ya Dar es Salaam Afrika, unadhani hasa ni kipimo sahihi cha mechi ya marudiano dhidi ya Bamako ambao wanatamani sana kuipata pointi 3 kujiweka vizuri kuelekea katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ni kipimo sahihi, lakini siwezi kusema kwa asilimia 100 kwa sababu tunaona wachezaji waliokuwepo Bamako na Tanzania Prison tofauti, lakini Tanzania Prison kwa mechi wanazocheza siku zote na Young Africans ama na Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Yanga kesho kutwa, tunaona wataipa Yanga changamoto kubwa na kuweza kujiandaa dhidi ya Bamako, japokuwa haitakuwa ni kipimo cha asilimia 100, ila kitaongeza kitu fulani kwa wachezaji wa Young Africans.
Mimi nikushukuru wewe uliokuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati. Tusubiri mchezo kati ya Dar es Salaam African dhidi ya Tanzania Prison. Mimi naitwa Yahya Abdallah, unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram Yahya_Abdallah, ama unaweza kutufollow kule Sports Time ndani ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, ukaandika maoni yako na tukayasoma hapo. Shukrani jazira kwa wale wote ambaye amechangia kipindi hichi kurushwa. Mimi naitwa Yahya Abdallah, tukutane wasaa mwingine na wakati mwingine.